Sisi tuna mipango endelevu, tuna mpango wa kucheza maklabu bingwa kweli.
Lakini inakuumiza kiasi gani kuona mchezaji umemtengeneza afa anaenda kumtumikia mtu mwingine?
Yeye ni mchezaji, yupo kazini. Sawa, mimi nawaambia tu, unajua tusifanye mchezaji akawa shabiki. Ndio maana tuko na wale wanaokataa fulani asije kwetu. Mimi nawapinga moja kwa moja. Mchezaji sio shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba. Yupo kazini. Kwa hiyo kama kijana ameona huko amelipwa vizuri, tumempigisha shoti na wamekubali, ameenda kucheza kwao, acha akacheze. Ila sisi tuna imani akiwa vizuri, amefikia tunapotaka sisi, Yanga ya kwake. Yanga ya kwake. Jina lake kwenye penseli, tumeanza kutoka kwenye penseli, Yusuf Mhilu penseli. Kesho mwalimu anafuta, anaandika tena, anafuta, anaanza kuandika na peni. Leo atatusumbua, haiwezi kutusumbua. Kwa hiyo Yusuf Mhilu tunakutakia kila heri, kacheze, ila mwisho wa siku sisi tukikuhitaji utakuja.
Shilingi 800,000 ya Kitanzania na anakatiwa bima ya afya yeye, mke wake na watoto. Kwa hiyo tuseme Manara ina maana pia ana uwezo aje pale kwenye kampuni yetu aje.
Wewe unalipwa shilingi ngapi?
Mimi mshahara wangu siwezi kuzungumza kwenye public kwa sababu mimi naamini
Mbona wakonda wako umezungumza?
kwa kondakta wangu nimezungumza kwa sababu nimeona kidogo kondakta wangu tu kamzidi HAJI MANARA, kwa sababu kondakta wangu analipwa hela hiyo, Manara analipwa chini yake, chini ya yule. Kwa hiyo ina maana Manara hata kama utingo ule tandiboi wangu mimi amemzidi kiasi cha shilingi 50,000 kwa sababu analipa 750,000 kwa tandiboi wangu. Naona alafu kondakta wangu analipa 800,000. Kwa hiyo bado kondakta wangu mimi anamzidi HAJI MANARA mshahara 100,000 kwa kila mwezi. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano wa HAJI MANARA akaja kwenye kampuni yetu pale ya mabasi akawa kondakta wangu, maisha yanaendelea. Unaona bwana. Kwa hiyo tuseme tu kwamba popote ni maisha, tunasema HAJI MANARA njoo tukutane hapo, nitafute hata nimeona ameniblock kwenye page yangu ya Instagram. Tuseme tu kwamba sisi ni ndugu zako. Kwanza ile loki aitoe. Naona bwana, aitoe ile loki, na tumeona baadhi ya mashabiki wa Simba leo wameanza kumunfollow kwenye page yake ya Instagram. Sisi mashabiki ya Yanga tunaingia tunaenda kumfollow Manara, tunazidi kumfollow, tunaona tunamfollow kwa sababu tumeona kwamba kuna vitu amezungumza vya msingi, kuweka vitu hadharani ambao kila mtu akaona kwamba Manara kumbe kuna vitu amezungumza vya msingi.
Kwa nini mnamfollow labda?
Kwa hiyo watu wa Yanga tunazidi kumfollow Manara. Watu wa Simba nimeona wengi wanamunfollow. Sasa kuonyesha ukubwa wetu kwamba Yanga ni timu kubwa, ina watu wengi kuliko Simba, utaona ile peji ya Manara haitashuka, itaendelea kupanda, itazidi kukaa pale kileleni. Na nimwambie kwamba akitaka aendelee kudumu zaidi na asiumize kichwa, njoo aje awe kondakta wangu kwenye mabasi ya kwenda mikoani, ataona maisha yatavyozidi kwenda vizuri, kwa sababu hawezi akalipwa 700,000. Kondakta wangu wa sasa hivi analipwa 800,000. Kwa hiyo akija anza kapata hata kwenye milioni 1, sio mbaya, akijumlisha na matangazo anayofanya kule kwenye peji, kuna fursa mbalimbali. Naamini kwamba atapata hela ya kuendesha maisha vizuri kabisa.
Sasa ukikaa naye karibu, si utakuwa unazimia? Manake mbwembwe zake zile, na kama ikitokea kwenye dabi hiyo tarehe ngapi, huoni kama utazimia?
Unajua mpira ni, unajua mimi ninapokuwa kule kazini, ninapokuwa naendesha gari kule, mawazo ya mpira nayaweka pembeni, na wazia masuala ya barabarani, na hakikisha tu nazingatia sheria za usalama barabarani, kuhakikisha wale abiria niliowabeba kwenye basi langu wanakuwa salama, wanafika salama kabisa, na bila kuangalia kwamba huyu shabiki wa Simba, huyu Yanga.